Anga ikafungika kwa miaka 3.5. Kisha kuonesha ya kwamba si kubahatisha tu walikuwa wanabahatisha, akaomba tena mvua, anga ikafunguka, kukanyesha na kukakuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe. So anatuambia ya kwamba kuna aina ya maombi ukiomba inaweza hata ikafunga mpaka anga. Kuna aina ya maombi ukiomba inaweza ikafungua anga. Kuna aina ya maombi ukiomba inaponya mpaka wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo tunaita the prayer that avails much. Unajua, across the Bible tunaona watu wameomba, si wote, lakini Biblia inatuonesha watu ambao waliomba na mambo yakafanyika. Tukianza kuanzia kwa kina Hana, tukikuja kwa kina Abraham, tukikuja hata kwa kina Yesu, tukikuja kwa kina Daudi, maombi imekuwa ikifanya kazi. Tukikuja mpaka tufike kwa wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anaenda kuomba na akirudi mambo yanaonekana kabisa ametoka maombini. Bwana Yesu asifiwe. So kukaendelea hivyo, lakini kufika mahali hapa katikati maombi haina nguvu kama ilivyokuwa navyo hapo zamani kwa Biblia. Kwa Biblia tunaona maombi ilikuwa ikiombwa, mambo lazima ifanyike. Lakini umerealize nowadays maombi haina nguvu sana. Watu wanaomba all over. Nilikuwa nafanya research na nikapata kuona 75% ya East Africa na West Africa watu wote wameokoka, na si kuokoka tu, wameokoka na wanaomba. Lakini hata Afrika yenyewe vile inakaa, umaskini umetawala. Magonjwa yametawala. Ukitaka kupata watu weak, Christians weak, kuja East Africa na West Africa, na yet sisi ndo tunaomba zaidi. So je, hii maombi ambayo tunaomba tukikompare na hii maombi ambayo James anatuambia, shida iko wapi? Kwa sababu vile tumeona historia ya maombi, it has power. Prayer has power. So what is the problem? So James ametujibu, ametuambia kuna aina ya maombi ukiomba, the effectual fervent prayer of a righteous man avails much. Bwana Yesu asifiwe. So swali yetu ni je, who is a righteous man? A righteous man ni mtu wa aina gani? A righteous man ni mtu ambaye ameokoka. Kuokoka tu unaanza kuitwa a righteous man. Kwa nini? Kwa sababu kusema mimi ni mtenda dhambi, Daudi anatuambia nilizaliwa na dhambi. Si ati nilifanya dhambi ndio nikaitwa mtenda dhambi, nilizaliwa na dhambi. So hiyo ambayo ukisema mimi ni mtenda dhambi ni nature ya dhambi. Ati hata ukifanya mambo mazuri mbele ya Bwana bado wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu hiyo ni nature. Wakati Kristo alikuja, akakuja akaondoa nature ya dhambi, akatupatia nature ingine ya righteousness. So mtu yote ambaye anaokoka anaitwa righteous, na tunapokea righteousness as a gift. So number one, tumepata kujua we are righteous. So tumeambiwa the heartfelt fervent prayer of a righteous, ambao ni sisi. Kwa another version itakwambia of believers. Bwana Yesu asifiwe. So a righteous man, sisi ni righteous. So tunataka tuone if we are righteous, na tumeambiwa a fervent prayer of a righteous man avails much. So kwa righteous hapo tumemark tuko sawa, si ndio? Haya, wacha sasa tuone shida inakujia wapi. Kwa sababu maombi inaenda na weights. Ushai realize kwa nini watu wanaenda kuombewa? Ushaijiuliza kwa nini watu wanaenda kuombewa? Tuko na baba mmoja. Sisi wote tunaita Mungu Baba, si ndio? Na kwa nini uende uombewe? Na kwa nini mtu mwingine ambaye labda unaamini akikuombea, anakuombea na maombi inafanya kazi? Kwa sababu maombi iko na different weights. Kuna viwango vya maombi. Kuna kiwango ya maombi ukifika, ndio Biblia inasema inafanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. So this kind of prayer ambayo inafanya kazi inaitwa the heartfelt kind of prayer. Sijui kwa Kiswahili tutaitaje? Heartfelt, maombi ambayo inatoka kwa moyo, maombi ambayo inaguza moyo, maombi ambayo it relates to God heart to heart. Bwana Yesu asifiwe. You know, Mungu anasema siku moja Yesu alikuwa anaongea, alafu akawaambia in the book of John, akawaambia nyinyi ambao mnaabudu, mnaabudu kile ambacho mjui. Lakini sasa ni wakati ambapo umefika ambapo binadamu sasa wataanza, watu ambao wataamuka wataanza kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Mungu, God himself, his spirit. You cannot contact God through your body.
You cannot contact God through your soul. You cannot contact God through your mind. We can only contact God through spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Mioyo yetu ndio mahali ambapo tunashikana na Mungu. Where we are connecting with God is spirit to spirit. Bwana Yesu asifiwe. So kama utashikana na Mungu na kama utaelewana na Mungu na kama utaongea na Mungu, lazima moyo wako ukuwe ndio unaongea na Mungu, si mdomo. So this kind of prayer ambayo James anatuambia hii aina ya maombi ni maombi ambayo inatoka kwa moyo, the heartfelt, fervent prayer of a righteous man, the heartfelt. Bwana Yesu asifiwe. Prayer that avails much is a prayer that comes from the heart, not from the lips. Now, a prayer that does not touch your heart cannot touch God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba maombi, maombi inafaa kwanza ianze na kukuguza wewe mwenyewe. Wakati unaomba, the intensity of prayers lazima kwanza ianze na moyo wako. Kama maombi yenyewe haikuguzi wewe mwenyewe, itaguza Mungu? Haiwezi. So the heartfelt kind of prayer is the kind of prayer that avails much. Wacha tuone in the book of 1 Samuel 1 verses 13. Huyu ni Hana. Hana kwa miaka mingi sana amekuwa akiomba. Kila mwaka wakiwa wanaenda, now Hannah spoke in her heart. Only her lips were moving, but her voice was not heard. Therefore, Eli thought she was drunk. Hapa mahali ilifika, Hana amekuwa akiomba kila mwaka. Anaenda, Mungu nipatie mtoto. Angalia vile wananifinyilia, angalia vile wananinyanyasa. Lakini kuna siku ambayo alijua tu secret. Hey. Biblia inasema she spoke in her heart and her prayers were answered instantly. Maombi ambayo yanatoka kwa moyo ndio Mungu anaanza nayo. Hiyo siku nyingine amekuwa akiomba na mdomo, leo si mdomo. The prayers that comes from the heart. Aya, angalia Jeremiah 29:13. So huyu ni Mungu anaongea. Anasema now they that seek me. Angalia, and you will seek me and find me. Yani ukinitafuta utanipata when you search me with the whole of your heart. Wakati moyo utaanza kuhusisha moyo ndio utapata Bwana. Lakini kama bado unahusisha mdomo lakini hujui kuhusisha moyo, hautapata. God checks the heart. When you come before God, he examines your heart first. God is not interested with your words than your heart. Angalia Psalms 51 verse 17, kuna kitu Daudi anatuambia. Anatuambia when you come before the Lord, anasema moyo uliobondeka Mungu hawezi akaudharau. Si mdomo, moyo. A sacrifices of God is a broken spirit, a broken and a contrite heart God will not despise. Hii ni kumaanisha wakati unaenda kwa maombi, labda unataka kitu, lakini moyo ambao umeenda nao, ukifika tu mbele ya Bwana, anaangalia moyo. Akiona hii moyo is a broken and a contrite heart, anasema anakujibu, hawezi kataa. Bwana Yesu asifiwe. So nitawaambia mambo matatu kuhusu this kind of prayer. Tumeona the kind of prayer that avails much is the heartfelt kind of prayer. So test of heartfelt prayer. Tutajuaje maombi ambayo unaomba ni maombi ambayo inatoka kwa moyo? Number one, it brings transformation. Ukitaka kujua, unajua Mungu ni baba, na baba sometimes mtoto anaweza omba kitu sana mpaka baba anaamua, mpatie aende. Unaona? Lakini si ati kuna kiwango zingine sometimes hatujafika. So Mungu ana assume tu na anaamua kutureward tu hivyo. Lakini maombi ambayo inafanya kazi, the kind of prayer that avails much, ni maombi ambayo inaanza na kudeal na moyo wako. Hey. Inaanza na kutransform moyo wako. Angalia, huyu ni Hana. Napenda sana Hana. Hana kila siku amekuwa akienda kwa Bwana. Angalia vile wananifinyilia. Alikuwa na bitterness, alikuwa amefinyiliwa, moyo wake ulikuwa umejaa uchungu. So kila siku akienda kwa Bwana, alikuwa anaenda na mauchungu zote. Anamwambia Bwana, ona hata vile alisema leo, ona vile aliniambia. Anaenda analia, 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 analia mbele za Bwana. Mpaka ikafika wakati akiwa anaendelea kwa hiyo maombi, moyo wake ukaanza kuwa transformed. Ikafika siku Hana akienda kuomba akawacha kuangalia wenzake, akaacha kuangalia chenye watu wanasema, akaweka heart yake ikakuwa transformed mbele za Bwana. Hiyo siku hakuenda kusema Mungu nipatie mtoto, angalia vile wanasema. Alisema sasa nimekuja kujua kumbe si mtoto tu nataka. Huyu mtoto anafaa afanye kazi kwa nyumba ya Bwana. Siku nyingine alienda kumwambia ukinipatia na mimi nitakurudishia. Na Mungu akasema jibu huyo mtu. The heartfelt kind of prayer is a prayer that first deal with the heart. Ile bitterness ambayo ulikuwa nayo na wenzako inaanza kuondoka. Ile unforgiveness ambayo ulikuwa nayo inaanza kuondoka. Wacha niwaambie kitu moja. It is very sad uende kwa maombi kama umekosana na mtu na ukuwe unaomba na I affect moyo wako, uanze kuwasamehea, aianze kutoa bitterness kwa moyo wako. Hiyo maombi is not a heartfelt kind of prayer. Maombi ambayo ni heartfelt, ukienda mbele za Bwana, wale watu ambao umebeba unaanza kuwaachilia. Inaanza kudeal na moyo wako, bitterness unaanza kutoa, offense unaanza kutoa, kwa sababu inaanza kukutransform. Lakini maombi haikutransform wewe, hiyo maombi haiguzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Number 2, this kind of prayer, it fellowships with God. Prayer is not just asking, it's a relationship. Angalia, tupatiwe Matthew 6:6. Matthew 6:6. Yesu anaongea, anafundisha sasa wanafunzi mambo ya maombi. Anawaambia, but you when you pray, see pray. Anasema wakati utakuwa unaenda kuomba, because kuna wakati utakuwa unaenda kuomba. So asemi ati naomba muombe, anajua mnaombanga. So anasema wakati mtaenda kuomba, fanyeni hivi. Shut your door. Aya, pray to your Father who is in the secret place. Your Father who sees in the secret will reward you openly. Nataka niwaoneshe kitu kwa hii scripture. Angalia, anasema when you go to pray, now go into your room, lock the room, your door, then anasema pray to your Father who is where? Who is where? So Mungu ako wapi? So wakati unaenda kuomba, si tu mahali unaenda, unaenda mahali Mungu wako. Yeye mwenyewe anasema God who is in the secret. It means si maombi tu, unaenda kuinteract na Mungu. Kumbe wakati unafunga mlango, si kwenda tu kumwambia Baba nataka, nataka, nataka. Kumbe wakati umeenda, unaenda kukutana na yeye. Hey, na imagine wakati kila siku ukienda kuomba, unaenda unakutana na Bwana, ukirudi. Unaenda unakutana na Bwana, ukirudi. Mpaka ukiulizwa ulikuwa na Mungu siku gani leo asubuhi? Aje, si nilikuwa nimeenda kuomba. Na si Biblia inasema ukienda kuomba utampata hapo. Imagine si ati unaenda kumuita Bwana shuka. Anasema when you go into the secret you will find your father there. So maombi ambayo inafanya kazi si maombi ya kuitisha tu. Kuitisha si mbaya, lakini ni maombi ambayo unaenda kukutana na Bwana. So hata wakati unajitayarisha kwenda kuomba unasema, oh, wapi kitabu yangu, wapi notebook kwanza niende, because naenda kukutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda with such consciousness, maombi yako itaanza kufanya kazi zaidi. The effectiveness of prayer flows from intimacy. Unaona wakati, ona, wacha niwaonyeshe kitu moja. So mimi ndio huyu na nitawaonyesha kitu hapa tukiendelea. Wakati unaenda kwa maombi kisha unakutana na Bwana, kuna vitu ambavyo vinafanyika. So hata wakati utakuwa unaomba, utakuwa unaomba na hiyo confidence ukijua ya kwamba niko na Mungu, ninaongea na Mungu. Angalia, fellowship produces confidence in prayer. So ukienda kwa maombi utakuwa unajua naenda kukutana na Bwana. So unaenda na hiyo confidence. Number 2, you will be sensitive to hear God's voice. Bwana Yesu asifiwe. And number 3, you will generate power in the spirit. Unaona kama ningepata hiyo scripture ya James 5 verse 16 na Amplified. Inasema wakati anasema now the fervent prayer of a righteous man, hapo inasema avails much. So kwa Amplified version inasema it produces tremendous power. Yani every time you go to pray there is a power that inakuwa generated. Bwana Yesu asifiwe. So the kind of a heartfelt prayer, number 1, it will transform you. Kuonesha is a heartfelt. Number 2, it fellowships with God. It goes to touch God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa number 3, it comes with rewards. Haya, sawa, nipatie hiyo 6:6 ya Matthew. When your prayer avails much, it produces rewards.
Angalia. But when you pray, go into your inner room, close the door and pray to your Father who is in the secret. Alafu anasema, and your Father who sees in the secret will reward you where? Openly. It means mtu ambaye anaenda kuomba ni mtu ambao rewards lazima zikufuate. Anasema, ona, wacha niwaoneshe kitu. Nataka ni zawadi mtu. Nataka ni zawadi mtu. Ndio ili ni zawadi mtu, lazima mwenye anazawadiana akuwe hapo, si ndio? Number 2, lazima mwenye anazawadiwa akuwe hapo, si ndio? Number 3, amesema openly, kumaanisha lazima pia watu wakuwe, si ndio? Si mimi nasema, ni Biblia inasema ya kwamba he will reward you where? Openly. It means before people, watu wakikuangalia watasema kweli huyu anaomba, because rewards will follow you. Ndio anasema in the book of Hebrews 11 verse 6 that he who comes to God must first believe that he is, and then number 2, he is a rewarder of them that diligently seek him. When you meet him in the secret, he will reward you openly. Kuna vitu hata na unaona ukiendelea na Matthew 6 verses 6, 7, 8, 9, kabla 10 aanze kufundisha watu, anasema when you come to pray to God, anasema God already knows everything that you want. So kumaanisha hata si kwenda kuuliza, unaenda kuuliza ni kuenda tu ku fellowship na Mungu na rewards zinafuata. Bwana Yesu asifiwe. So mimi leo nimekuja kuambia ya kwamba we need to pray the kind of prayer that avails much. The kind of prayer that first deals with us before it deals with the people. Bwana Yesu asifiwe. The prayers that are the will of God. Ona, when you go to pray, when you seek him diligently in the secret now, it comes with rewards. And some of the rewards is answers to prayers. So maombi yale yanajibiwa, kumaanisha Elijah wakati alikuwa anaenda kuomba, hakuwa watu wanaenda, oh, nafunga anga, nafunga anga, nafunga anga, ama nafungua anga. Kumaanisha kumbe alikuwa anaenda. Number 1, alikuwa anaenda ananyenyekea mpaka moyo wake unamguza Bwana. Namba 2, akiwa mahali hapo bado ana fellowship na Mungu, anafanya transaction na Mungu. Wanaongea, that's what Biblia inasema, come, let us reason together. So Elijah alikuwa pale na Mungu. Ndio number 3, hata akisema funguka anga, anga inamsikia. Akisema fungika anga, anga inamsikia. Na you know what chenye inanifurahisha anga sana ni ati Biblia inasema Elijah was a man like me and you. Lakini aliomba heartfelt prayer. Maombi inafaa ianze number 1 na kutransform. Maombi number 2 inafaa ikuwe fellowship na Mungu. Number 3, maombi inafaa iproduce rewards. Angalia, kuna kitu leo tulikuwa tunaongea na ndugu yangu. So alikuwa anasema ndio hii simu sasa. Nimekupigia simu. Alafu mimi ndio naongea, hey, ulipata ile nini kunanyesha kwenyu? Hey. Alafu nasema nakata simu. Tumeongea kweli? Aya, number 2. Ndio hii simu nakupigia. Nakupigia, wewe unaongea na mimi naongea. Unaongea, so singoje unyamaze, nakwambia mnaendeleaje kwenyu? Wewe unasema yeye mnaendelea, si pia nyinyi kwenyu. So inakuwa hata uelewani because kila mtu anaongea, si ndio? Kumaanisha wakati umeenda kuongea na Mungu, ukiongea na Mungu anafaa respond. Si wewe unaongea tu. Actually, mtu mwenye anaongea tu atakuwa referred sana sana kama mwenda wazimu. Sijui kama unajua hivyo, angalia. Enda hapa kwa barabara, upate tu mtu mwenye anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu, anatembea akirudi, anatoka lunch, anakuja ati anasema sasa ni kuomba, anaenda tu anaongea, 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 anatoka, anaenda jioni anarudi tena, anaongea, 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 anatoka, anarudi saa 7, anaongea, anaongea. So huyo mtu akipatikana hata kwa barabara akiongea hivyo atasema ni mwenda wazimu, si ndio? So when we say that prayer is fellowship with God, ni kumaanisha you talk and God will talk back to you. Bwana Yesu asifiwe. God talks. Mungu anaongea na anaongelesha watu. Although vile anaongea si vile sisi tunaongea hivi. Ako na namna yake ya kuongea tu na moyo wako. That's what tumesema lazima ikuwe heartfelt. Ikikuwa heartfelt, utasikia tu akinenea moyo wako. Hata si lazima hata usikie ati sijui sauti. Utasikia tu akinenea moyo wako. Hata ukitoka tu pale unapatana na verse tu inakuongelesha wewe mwenyewe. Huyu ni Mungu anaongea na wewe. Hey. Heartfelt kind of prayer. So, wakati unaomba, jiulize, aina hii ya maombi naomba, is it a heartfelt kind of prayer? Ama ni maombi tu ambayo haina uwezo? Kwa sababu maombi vile imekuwa designated ni to produce mighty results. Every time kulikuwa na shida, watu walienda kwa maombi. Unajua kwanza kusema This kind of prayer, it avails much. Ni kumaanisha wakati unaomba, itaanza kuaffect mpaka environment yako. It avails, it affects. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako itaanza kuwa affect. Watoto wako wataanza kuwa affected. Watu wenye wako kando yako wataanza kuwa affected. Majirani wataanza kuwa affected. When you pray the heartfelt kind of prayer. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana kwa neno lako ambalo umeweza kuzungumza na mioyo yetu na umeweza kututia moyo, umeweza ukatufundisha, na tunasema ni asante Bwana. Asante wakati huu Bwana, hata tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa, tunaomba neema yako ikaweza kuenda pamoja nasi, ukaweza kutuongelesha, ukaweza Bwana hata kutufundisha zaidi kuhusu maombi, na ili tuweze kuongea na wewe, so that our prayers may produce much results even to our families, to our village, to our nations and everyone that surrounds us, O God. We pray that King of Glory will continue to lead us, you will continue to speak more onto our hearts. In the name of Jesus we have prayed. Amen. Amen. Wapi programu wetu? Programu wetu alienda wapi? Endelea ama tuseme may the grace. Oh, sawa. Karibuni tutoe sadaka.
Wa watu. Naona Mungu akikomboa watu. Naona Roho wa Mungu akitenda. Naona watu wakilia wakisema, Baba, nimekuwa na ugonjwa miaka, nimekuwa na hili tatizo.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sadaka ambazo umetuwezesha tukaweza kutoa. Tunaomba Bwana utazidi kutubariki na utaweza kutupanua katika kila kiwango, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa tunaondoka, wacha Bwana ukatubariki. Let your favor go with us, let your wisdom be upon us, and it is in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we have prayed. Amen. Tunaweza amka tu alafu tushare may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit is with us now and forevermore. Amen. Amen.
Ni maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.